Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam,
mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, leo ndiyo ile siku muhimu kabisa ambayo tulikuwa tukiisubiri, na insha Allah tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila yule ambaye amepata fursa ya kuhudhuria hapa, lakini kadhalika akapata fursa ya kujipatia pipi ya maajabu, tunamuomba Allah ajalie iwe ni sababu ya kila mmoja kuondokewa na shida na mitihani na matatizo alokuwa nayo. Tusemeni amin.
Amin.
Tusemeni tena amin.
Amin.
Na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie wepesi katika kila penye uzito kwa hurma na utukufu wake Allah. Tusemeni amin.
Amin.
Tusemeni tena amin.
Amin.
Allah atatujalia kila la kheri na yetu sasa yanakwenda kuwa biidhnihi subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka muda mchache tutaingia katika dua khalkhalatil hawa wa fatqil jawa. Hii ni dua ambayo mara kadhaa tunaponyanyua mikono tukamwambia Allah kupitia katika maneno yaliyo katika dua khalkhalatil hawa, mara nyingi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutupa na kutufanyia yale ambayo tunayoyataraji kwa hurma na utukufu wake Allah, na tunaomba yawe hivyo kwa kila aliyohudhuria hapa kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin.
Amin.
Tusemeni tena amin.
Amin.
Wakati dua hii inasomwa, kuna mambo kadhaa baadhi ya watu wanaweza wakaona. Kwa mfano, kuna watu wanaweza wakaona nuru satia inatokeza katika macho yao. Kuna baadhi ya watu wanaweza wakaona mazuri mazuri tu mengi tu. Insha Allah, ndiyo dua hii namna inavyofanya, na hizo ni miongoni mwa ishara au dalili za majibu. Allah atujalie kila la kheri.
Amin.
Na Allah atuonyeshe sote majibu ya kile tunachomuomba.
Amin.
Na Allah atufanyie wepesi katika kila penye uzito na ugumu.
Amin.
Insha Allah. Ndugu zangu, dua hii ni adhim sana, lakini ina taratibu zake, lakini kadhalika ina njia zake, na kadhalika ina shurut, yani sharti zake, lakini kadhalika ina sunani wa hayatiha, ina sunna na hata mapambo yake hii dua. Kwa hiyo lau tutaifanya vizuri kwa utaratibu bora na tukanyanyua mikono imanan wa yaqinan wa ihtisaban, tukanyanyua mikono hali tunamwamini Allah, tukanyanyua mikono hali tunayaqini kwa Allah, tukanyanyua mikono hali tunataraji kwa Allah atupe tunachotamani. Wallahi sote tutaondoka hapa kila mmoja akisema alhamdulillahi rabbil alamin.
Na mimi natamani iwe hivyo kwa kila mmoja. Tusemeni amin.
Amin.
Tusemeni tena amin.
Amin.
Lakini kadhalika kuna yale maji, mjumuiko wa maji ya aina saba. Tulisema lazima apate kila mtu, kila mmoja katika wale waliohudhuria hapa bila gharama. Kwa hiyo kama kuna watu bado hawajapata, kabla ya kuingia kwenye dua, tutahitaji waende pale wapate yale maji, ni bure bila gharama. Usiende ukaambiwa gharama yake kiasi fulani, hapana. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo insha Allah tutapeana ruksa baada ya muda kidogo, utakwenda pale utapewa yale maji. Maji hayo ni mjumuiko wa maji ya aina saba, na maji yote hayo mjumuiko wa maji ya aina saba yana utendaji wa ajabu sana katika kumnusuru mwanadamu dhidi ya mashakili ya aina mbalimbali. Ndani yake kuna mau zamzama, kuna maji ya Zamzam, maji ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mau zamzama taamu taamin wa shifau saqamin. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maji ya Zamzam kwanza ni chakula chenye ladha, yani mtu anaweza kuishi kwa kunywa maji tu ya Zamzam. Lakini kadhalika akasema na ni ponyo katika maradhi ya aina mbalimbali. Mtume Muhammadin ndiyo aliyoyasema haya. Tumswalieni Bwana Mtume Muhammad, tumswalieni Bwana Mtume Muhammadin.
اللهم صل وسلم عليه.
Tayib, Mtume amesema maji ya Zamzam ni chakula chenye ladha, maji ya Zamzam ni ponyo katika maradhi ya aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndani ya maji hayo kuna mau almatar, kuna maji ya mvua. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ameteremsha kutoka mawinguni maji ili awasafisheni kutokana na maji hayo rijza shaitan, kutokana na mazonge na mabalaa na dhiki, maradhi na mitihani ambayo kwayo inatokana na mashetani. Taaluma zimeonyesha katika maji ya mvua kuna vitu vinavyoitwa al-ayonatu asaliba na kuna vitu vinavyoitwa al-ayonatu almujiba. Al-ayonatu saliba ni zile ions. Shetani anapoingia katika mwili wa mwanadamu akatembea katika mishipa ya damu ya huyu mwanadamu, huwa anaacha mabaki ambayo yanaweza kusababisha maradhi ya aina nyingi sana. Hizi tunaita al-ayonatu asaliba, ni ion ambazo kwazo zina uwezo wa kuleta madhara katika mwili wa mwanadamu. Sasa katika maji ya mvua, kwa mujibu wa tafiti, imeonekana kuna vitu vinavyoitwa al-ayonatul mujiba. Ayonatul mujiba ni ions ambazo zina tabia ya kwenda kusafisha na kuondosha ion ambazo zimebaki mwilini zilizosababishwa na shetani, na sasa zikaanza kuleta madhara na maradhi ya aina mbalimbali. Kwa mujibu wa tafiti zimebaini hilo. Haya pia ni miongoni mwa maji yaliyojumuishwa kwa pamoja, yakiwemo maji ya Zamzam ndani yake, na ndani yake kuna maul matar, kwa maana maji ya mvua. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kila la kheri. Naona sasa unaanza kuona namna gani pawa ya maji hayo biidhnillah. Allah atufanyie sahali. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin. Waliosibiwa na athari za mashaitani, Allah anakwenda kuwanusuru. Tusemeni amin. Waliosibiwa na maradhi iwe figo, waliosibiwa na maradhi iwe ini, waliosibiwa na maradhi uwe moyo, walosibiwa na maradhi iwe uvimbe, walosibiwa na maradhi iwe tezi dume, walosibiwa na maradhi yawe yatakavyokuwa, Iwapo utayatumia maji haya kwa utaratibu bora tutakao kuelekeza kwa nia bora, basi Allah anakwenda kuvua mashakili haya. Tusemeni insha Allah, semeni tena insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah.
Sasa al-ayonatul mujiba zinapatikana ndani ya mjumuiko wa maji hayo, kwa sababu kuna maji ya mvua ikikusanya na kuondosha mashaka ya kishetani pamoja na mashaka ya kichawi na hata maradhi ya kibaiolojia. Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi kwa hurma na utukufu wake. Ndani yake kuna mau bahri lmayiti, kuna maji ya bahari iliyokufa. Bahari hii inapatikana katika nchi ya Filistini, kwa maana Palestina pamoja na Jordani ndipo inapatikana, na inasemekana ni bahari ndogo zaidi duniani kwa sababu ina kilomita 84 tu, na ni bahari ambayo ina maji ya chumvi kali mno kiasi ambacho hakuna kiumbe hai anayeweza kuishi ndani ya bahari hiyo, na hata ukiingia wewe katika bahari hiyo hauzami, utabaki juu tu unaelea katika hali za aina kadha. Haya ni maji ambayo yana maajabu sana katika kuponya maradhi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ni moja katika mjumuiko wa maji yaliyochanganywa katika mjumuiko wa maji ya aina saba biidhnillah. Allah atakwenda kutufanyia muujiza na maajabu kwa hurma na utukufu wake. Tusemeni amin, tusemeni tena amin.
Amin. Amin.
Lakini kadhalika ndani yake kuna mau bahri lhindi, kuna maji ya bahari ya Hindi. Hii bahari yetu yapo pia ndani yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mujibu wa maji ya bahari ya Hindi, kwa mujibu wa taaluma, yana uwezo wa kuondosha mashakili mengi sana, kwa sababu kuna iddatul maadin ndani yake, kuna maadini ya aina mbalimbali ambayo kwayo yanahitajika uwepo wake katika mwili wa mwanadamu. Kule kuanguka anguka na kuzimia zimia, kupoteza nguvu katika mwili, basi maji ya bahari ya Hindi yana nafasi kubwa sana kukunusuru katika mashaka hayo. Cha msingi ni namna gani unayatumia, kwa utaratibu gani. Hilo ndio jambo ambalo wengi mmekosa kulifahamu, lakini insha Allah tutaelekezana hapa. Tusemeni insha Allah, tusemeni tena insha Allah, semeni tena insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah.
Wewe mwenye nuksi, wewe mwenye mikosi, wewe mwenye mabalaa, basi mau bahri lhindi ni mujarab sana katika kumaliza shida zako. Unafanyaje? Hilo ndo jambo ambalo mmekosa kulifahamu na tutafahamishana hapa biidhnillah. Semeni insha Allah. Sasa nayo yapo katika mjumuiko wa maji ya aina saba biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lakini ndani yake kuna maul wardi, maji ya maua ya waridi ambayo asli yake ni katika ardhi ya Iran. Maji haya yana utendaji wa hali ya juu. Mmoja ni miongoni mwa maji ambayo kama mtu akiyatumia vema yana nafasi bora, yanafanya taaziz. Taazizi hii inapelekea kutengeneza aina ya homoni zinazoitwa adubamin. Homoni hizi zinazalishwa katika sehemu inaitwa alghuddatu sunburia, tezi inayopatikana nyuma ya macho ya mwanadamu. Ikitengeneza adubamin, inaufanya mwili wako unaondokewa na maradhi ya stress, inaufanya mwili wako unaondokewa na maradhi ya wasiwasi, inaufanya mwili wako unaondokewa na wahka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nayo yamo katika mjumuiko wa maji ya aina saba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah atujalie kila la kheri. Lakini ndani yake kuna maji ya kisima ambacho hakijawahi kupigwa na mionzi ya jua. Angalia maajabu haya Allah amejalia katika hali za namna hiyo. Na ndani yake kuna mau jauzil hindi, maji ya aina saba yaliyo ndani yake ni maji ya dafu. Dafu lina nafasi kubwa sana ya kutibia maradhi al-amradul qalb, maradhi ya moyo. Wewe mwenye moyo unaolipuka lipuka sana, Wewe ambaye una moyo umeambiwa moyo mpana, wewe ambaye moyo umezungukwa na mafuta, wewe ambaye presha zipo juu mara kwa mara, maji ya dafu ni mujarab sana katika kumaliza mashakili haya. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kuna zinki, ndani yake kuna magnesium, ndani yake kuna potassium na mfano wa hayo. Kwa hiyo Allah amejalia kila la kheri. Sasa vuta picha, mjumuiko wa maji yote haya yamejumuishwa mahala pamoja, alafu yakafanyiwa na kisomo. Wewe unapaonaje hapo? Tusemeni la ilaha illa Allah. Basi tunahitaji kila mmoja aweze kupata hayo maji insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa matumizi ya hayo maji, iwapo kama utayapata, basi unachofanya wewe ni kifuniko kimoja unaweka katika maji yako ya kunywa, alafu unaweka nia, ya Rabbi, ninakunywa haya, shida yangu, tatizo langu, nina mashaka kadha, ninazimia zimia mimi, tatizo langu ya Rabbi, sina mtoto, tatizo langu ya Rabbi, kila ninachofanya hakiwi. Ya Allah, hii iwe ni sababu itakayotatua mitihani yangu. Alafu unakunywa, unasema bismillahir rahmanir rahim, kisha unakunywa. Ukimaliza tu kunywa unasema a'udhu billahi minash shaitani arrajim. Semeni la ilaha illa Allah. Tumeelewana vizuri? Narudia tena hapo kwa sababu nyote lazima mpate, ni bure, haina gharama hayo. Tunakwenda vizuri eh? Mashekhe mnanisikia hapo? Haya, unachukua kifuniko kimoja unaweka katika maji yako ya kunywa, alafu unaweka nia yako, kwa sababu ndani yake kuna maji ya, na Mtume anasema mau zamzama lima shuriba lahu, maji ya Zamzam usinywe sinywe tu kama unakunywa maji ya ajabu ajabu. Weka nia. Hata ukitaka kuwa rais sema tu, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu nakuomba na kunywa maji haya, nia yangu ya Rabbi nijalie nipapatue na mimi niwe rais wa nchi. Hata usipokuwa wewe, basi hata kijukuu chako Mwenyezi Mungu atakijalia, si ndio hivyo? Hata bwana mkubwa Mzee Imran si aliomba dua apate mtoto mwanamume ili aje kuwa nani? Mtumishi wa Allah. Lakini Mungu akampa mwanamke. Tunaelewana vizuri? Baada ya kumpa mwanamke, mwanamke yule akaja akazaa mtoto wa kiume ambaye akaja kuwa vile alivyotamani babu yake. Kwa hiyo hata wewe ukijiona umewekania, ya Rabbi nijalie niwe rais wa nchi, usipokuwa wewe basi hata katika ukoo wako atatokea mtu Mwenyezi Mungu atamwekea tiki tu, jambo litakwenda. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo Mtume anasema maji ya Zamzam yanywewe kwa nia. Sema nia yako, ya Rabbi, mimi mwanafunzi, ufahamu wangu mdogo, ya Allah nakuomba nijalie ufahamu mkubwa. Basi fanya hivyo. Ya Rabbi, mimi nina uvimbe katika titi, ya Allah nakunywa hii iwe ni ponyo, imalize tatizo hili. Sema baada ya kuweka nia zako, alafu unasema bismillahi arrahman arrahim, alafu unakunywa. Ukimaliza kunywa unasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Umemaliza kazi. Alafu angalia matokeo Allah atakavyoyajalia. Andika hapo jamani, andika ili usisahau, usifike nyumbani ulisemaje? Andika. Mashekh zangu andikeni huko ili mambo yaende vizuri. Man kataba hafidha wa man hafidha farra. Anasema mwenye kuandika ndio alohifadhi. Ukitegemea kichwa peke yake vikitoka, kwisha habari yako. Na Mtume anasema afatul ilmi ithnain, yani ilmu ina afatul ilmi ithnan. Mtume anasema maafa ya ilmu inakufa kwa mambo mawili. Ilmu ilife, jambo la kwanza annisyanu, kusahau.
Ukisoma ukasahau ulichosoma, ilmu imekufa hiyo. Jambo la pili ni kuipeleka ilmu kwa wasioitaka. Unalazimisha kuwapa watu ilmu hawataki, unaiua bure. Ni Mtume Muhammadin. Dr. Haji, tuko sawa hapo eh? Inshallah. Kwa hiyo watu wapate hiyo. Lakini pale nyumbani mathalan, nyumba yako ina mauzauza ya kila namna. Sasa unahitaji Allah akufanyie sahali. Chukua maji haya, weka katika chombo safi, weka na maji mengine, changanyia ndani yake, alafu weka nia zako, mwambie ya Rab, ning'arishie nyumba yangu, ya Rab, niondolee madhara katika nyumba yangu, ya Rab, nijalie nuru katika nyumba yangu, ya Rab, niondolee nuksi na mikosi ndani ya nyumba yangu, ya Rabbi kadha wa kadha. Ya Allah, jaalia maji haya yawe ni sababu ya kuniondoshea mashakili haya kwa hurma na utukufu wako. Alafu unasema bismillahir rahmanir rahim, kisha unamwagia mwagia pale nyumbani. Baada ya kumaliza kumwagia unasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Umemaliza kazi. Utaona tu mabadiliko pale nyumbani. Tusemeni la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Lakini we mwenyewe mwili wako sio sawa. Ukienda mahala kuomba kazi unafukuzwa, ukipeleka CV zako unaonekana hauna lolote, watu hawakupendi, wanakuzushia uovu sokuwa nao. Sasa unataka Mwenyezi Mungu akunusuru. Chukua yale maji, weka katika maji. Baada ya kuweka katika maji, weka nia zako, mwambie Mola wangu nivue matatizo haya, Mola wangu niondolee nuksi zilizoniegama, Mola wangu niondolee kadha wa kadha. Ya Rabbi, jaalia maji haya yawe ni sababu ya mimi kupata nuru, kung'ara kwa watu, niwe na mvuto kwa watu, niwe napendeza kwa watu, kila mmoja awe ananihitaji mimi. Mwambie Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo sema bismillahir rahmanir rahim, alafu oga. Baada ya kumaliza kuoga sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Umemaliza kazi. Alafu tazama kitachotokea baada ya hapo. Tusemeni la ilaha illa Allah. Lakini kadhalika hata nguo zako unaweza ukazifulia. Chukua kifuniko kimoja, weka katika maji yale unafulia nguo zako yale ya mwisho ya kuoshea nguo yale. Fanya hivyo, sema bismillah, kisha sema a'udhu billah, ya Rab, basi nikivaa nguo hizi kila atakayeniona anipende. Sawa? Sio akupende kwa lugha hiyo, akupende. Si mnanielewa eh? Kuna wengine wanasema kila mtu ampende wakati yeye ana mume wake, inakuwaje? Sikusudii kupendwa huko, nakusudia kupendwa mbele katika jamii za watu. Si unajua kupendwa ni vizuri? Si mnanielewa jamani eh? Inshallah, basi fanya hivyo, Allah atajalia kila la kheri. Tusemeni amin, tusemeni amin. Na lau kama fursa hii ingeweza kudumu ndani ya masiku matatu ingekuwa ni bora zaidi, kwa maana Jumamosi tukaweza kumudu na Jumamosi nyingine tukaweza kumudu na nyingine, hii ingekuwa tamu sana. Lakini sijui kama nafasi yetu inaturuhusu. Labda nyinyi mkisema naweza nikajaribu kufikiria. Tusemeni insha Allah, tusemeni tena insha Allah. Maana ukijisafisha wiki hii ukajisafisha na wiki inayofuata ukamalizia na wiki inayofuata, wewe unapaonaje hapo? Lakini jambo kubwa zaidi, hakikisha ndugu yangu unapata pipi ya maajabu. Pipi ya maajabu ni mjumuiko wa mimea ya aina 17. Mimea hii inashangaza sana sana sana. Ndani yake kuna mimea ambayo kanuni ya mimea hiyo inakula nyama. Sisi tunakwenda vizuri eh? Yaani mimea hiyo kanuni yake inakula nyama, yaani inaishi kwa kula nyama.
Vyura hawa wanaliwa sana na miti hiyo, panya wanaliwa sana na miti hiyo, vijidudu akiwemo nzi na wengineo wanaliwa sana na miti hiyo. Na mara kadhaa miti hii inapatikana katika msitu wa Amazon Amerika, huko ndio mara kadhaa inapatikana, na hata kwetu ilipatikana baadhi ya miti katika mazingira kama haya. Na ndio maana tukakwambia pipi ya maajabu inakuja kwa oda au kwa kiwango maalum. Hatunazo nyingi sana, hapana, zipo ni chache tu. Kwa hiyo inshallah fanya jitihada za maksudi uweze kuipata. Lakini kadhalika ndani yake kuna miti yenye sifa ya kutembea, kwa maana ina move kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, inaitwa an-nakhlatul mashia, ni miti inayotembea. Inatembea kwa utaratibu gani? Ni kama jinsi tunapiga hatua sisi? La, namna inavyotembea miti hii huwa inafata mionzi ya jua mahala ilipo. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba wewe ambaye mambo yako yameingia gizani, mambo yako katika mafanikio yako yameingia gizani, kila ukiliendea jambo la mafanikio halifiki, halifanikiwi, basi iwapo utapata pipi ya maajabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mengi utayaona yakienda katika hali iliyokuwa bora kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni insha Allah, tusemeni tena insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah.
Na ndiyo maana tulisema kabla haujatumia pipi ya maajabu ni vema utupigie simu utueleze tatizo lako, na sisi tuweze kukushauri kwa mujibu wa tatizo lako ni pipi ngapi kama utazipata kwa utaratibu wako utaweza kuteketeza kikamilifu matatizo ambayo yanayokusibu. Watu walipiga simu, mashallah, mimi nina jambo kadha kadha kadha, tukawashauri wewe natakiwa upate kadhaa. Wakasema kama sina uwezo wa kupata zote, basi pata hizo chache mwanzo, anza kutumia insha Allah, alafu utafanya utaratibu baadaye utapata na zile ambazo zilizobaki ili kufikia katika kiwango kinachohitajika. Si ndio hivyo ndugu zanguni? Hata ukienda hospitalini si utaambiwa kuna dawa, dawa yako ni dozi fulani, si ndio hivyo? Sasa wewe ukisema kwamba hapana, mimi nitatumia kidonge kimoja tu, utafaulu? Tumia kimoja, ongeza na kingine kutokana na namna mambo yalivyo, utaona natija inapatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwa uwezo wake Allah, pipi hizo ni chache sana, na ndani yake kuna mimea au miti ambayo yenye kutoa moto uliye mkali. Maana yake ni nini? Ni kwamba pipi hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala inayateketeza na kuyashambulia na kutegua tegua matego ya kichawi, na hata kwa wanamume kuwafanya kuwa imara na kina dada pia kuwa imara, na kuondosha mauvimbe katika vizazi, kupangilia mfumo wa ada kwa kina baba, kuondosha tezi dume na kuwafanya kuwa imara katika mambo husika, kuondosha maradhi mengi sana. Yaani hii ina uwezo wa kuondosha maradhi yasiyopungua 300. Maradhi 100 yanayosababishwa na mashetani, wakiwemo masubiani, mashetani mahaba, vibwengu hao, sijui mashetani, yani wa kila namna. Hii inateketeza na kumaliza biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini machawi nayo aina 100 za uchawi, pipi hii inateketeza kwa haraka sana, ukiwemo uchawi wa nafith ambao ukimvaa mwanadamu mwili utakuwa unawaka moto, mifupa inawaka moto, lakini kadhalika ganzi katika mwili, watu kuparalyze, kupoteza nuru ya macho, presha ya macho, lakini kadhalika matumbo kuwaka moto sana, kuuma sana, vichwa kuuma sana, trakoma, glukoma na maradhi mengine mengi sana, ikiwemo muwasho katika mwili na mfano wa hayo. Pipi hii ya maajabu ni mujarabu sana katika kumaliza mashakili hayo biidhnillah, kwa kiwango kinachohitajika. Nenda pale, kama hujapata Haraka sana ujipatie pipi zako ili tuingie katika dua biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, katika hizi pipi za maajabu zina utendaji wa haraka sana. Yaani nasema kuanzia leo, kwa yoyote yule ambaye ameipata na kisha akaenda kuitumia, naamini mpaka jioni ya leo, wallahi namuapa Allah, wapo watu watatupigia simu na watatueleza ya kwamba tayari wanaona action ya mafanikio biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jioni ya leo wapo watu watayasema haya baada tu ya kuanza kuitumia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, sasa nitoe fursa kwa wale ambao hawajapata pipi waende pale wachukue pipi zao. Sasa tuingie kwenye dua khalkhalatil hawa wa fatqil jawa.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.